Kwamba sisi mashabiki tunapenda timu yetu kutokana na matokeo yote. Ndio maana kwenye Simba Day tulitoa sisi somo, tukaambia viongozi wa Simba, hili ni fundisho hili, tumepeleka message kwenu nyinyi. Tumepoteza ubingwa misimu minne, tumefungwa na Yanga mara tano. Sisi tunatafuta furaha ndani ya timu yetu. Shabiki wa Simba alipwi mshahara, shabiki wa Simba ananunua jezi, shabiki wa Simba haingii bure hapa. Tunatumia hela zetu, gharama kuja uwanjani ni kubwa, tunatafuta nini? Furaha. Lakini unafungwa na Yanga mara sita mfululizo, halafu usimame mbele ya maiki eti uongee mimi na timu. Kuna muda lazima tukubali ukweli, hamna kufichana. Wana Simba, tukubaliane na ukweli. Wana Simba, tukubaliane na ukweli kwamba Simba kwa Yanga hatuwawezi.
Leo mnakiri.
Nasemaje? Tuongee ukweli, Yanga hatuwawezi. Hauwezi kucheza na timu mara sita mfululizo unafungwa wewe, alafu useme timu unaiweza. Viongozi wa Simba tuache kujidanganya. Viongozi wa Simba, kamati yenu ya ufundi imelala. Kamati ya ufundi ya Simba imelala. Ukiangalia leo mechi hatujafungwa kwa uwezo uwanjani. Kama unaangalia mpira, hatujafungwa kwa uwezo uwanjani. Kamati ya ufundi ya Simba imelala. Viongozi wa Simba ukiambia ukweli wanakasirika. Viongozi wa Simba ukiambia ukweli watakupiga pingu. Sisi mashabiki tunaumia. Sisi tunalipa viingilio hapo tunafunga mechi kama hii.
Pole sana Mandala. Yes, huyo ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye kwa hivi sasa analia kutokana na kile ambacho kimetokea siku hii ya leo, mara sita mfululizo wanafungwa na Young Africans, anakwambia inaumiza kwao kama mashabiki.
Sisi tunaposti kila siku. Tunanunua jezi, tunalipa viingilio. Wao viongozi wana relax. Unajua kuna muda lazima waelewe. Sisi mashabiki, hakuna shabiki analipwa mshahara. Mimi sio Mangungu, mimi sio Mediali, mimi sio Tegeni, mimi silipwi mshahara. Sisi tunatafuta furaha ndani ya timu. Unafungaje mara sita na Yanga? Unafungaje mara sita?
Ni mpira tu.
Mipango, no, nisikilize. Ni mipango. Viongozi wa Simba hawana mipango ya kuifunga Yanga, huo ni ukweli.
Sio football.
Nisikilize, ukiongelea football leo uwanjani, ukiangalia Simba imecheza mpira asilimia kubwa kuliko Yanga. Kama unaongelea football, tumefungwa na Yanga na nini? Tumefungwa kwa kamati. Kamati imeanza kwa marefa. Ona tiki Yanga iliyocheza. Kamati imeanza kwa nani? Kwa marefa. Wale marefa wote wana damu ya Yanga wote. Yanga mimi na wasifu, wanajua kucheza na kamati, benchi lao la ufundi pamoja na kamati yao. Upo vizuri kuifunga Simba. Sisi tunawaza tunajidanganya, oh sisi si wakubwa, oh sisi si wakubwa, wakubwa tufungwe mara sita. Na Mungu wenyewe haifungwi mara sita na Yanga. Na Mungu haifungwi mara sita na Yanga.
Kwa umesema maana yako ni nini sasa?
Narudia, nisikilize.
Maana yako ni nini sasa?
Maana yangu viongozi wa Simba wajitathmini kwamba sisi ndani ya timu tunatafuta furaha. Na akubali sisi tunapokosoa. Mechi ya leo hatujafungwa kwa uwezo wa uwanjani. Yanga wametushindwa kwa mbinu. Kama waelewi mbinu wanazoshindwa Yanga, angalia marefu waliopangwa ndio utajua Yanga ametushinda wapi.
Utani wa jadi upo au haupo tena?
Narudia, ukitaka kujua mbinu gani Yanga ametushinda, uangalie marefari waliotangazwa jana.
Utani wa jadi upo au haupo tena?
Sasa utamtania nani?
Eh?
Mimi nijidanganya mimi mkubwa, nina ukubwa gani? Ushafungwa na Yanga mara sita, wewe una ukubwa gani?
Una
Tusijidanganye, tuje tu kushangilia timu yetu, tununue jezi kwa mapenzi basi. Lakini Yanga hatuwawezi.
Eh?
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kusema ya kwamba kamati ya roho mbaya Simba Sports Club?
Hamna kamati ya Roma, hamna. Sisi maneno tu, porojo tu, kila siku porojo tu. Hamna. Viongozi wa Simba tuwadanganyi. Kamati ya Roma Simba hakuna.
Lakini Mandala mlisema sasa basi kufungwa na Yanga.
Basi ya nini? Wao ufungwe mara sita unaongea nini? Hawezi wewe sosi.
Ndio.
Wewe shabiki wa mpira, timu yako inafungwa mara sita timu moja. Utaongea nini? Hebu ongea.
Na unachukulia football.
Football gani mara sita?
Eh?
Football gani mara sita? Viongozi wa Simba, narudia tena. Narudia hii kauli. Shabiki alipwi mshahara. Shabiki tunanunua jezi, tunalipa viingilio. Wao wanaingia bure, hawanunui jezi. Tunatafuta furaha. Wewe makini na mashabiki tunaumia mioyo yetu.
Unarudi sasa mtaani leo.
Sasa nitarudi vipi? Ndio hivi naondoka.
Eh?
Mimi naongea nini? Hebu sasa bwana nipite bwana, maisha yashaisha.
Pagumu eh?